Tangazo, yoyote atakayethubutu kutembea na mke wangu, kitakachompata tusije tukalaumiana. Tangazo, tangazo, yoyote atakayethubutu kutembea na mke wangu mimi, kitakachompata tusije tukalaumiana. Mwenye kusikia na asikie, na mwenye kuona pia aone. Msije mkasema kwamba sijawaambia. Narudia kwa mara ya mwisho kwa faida ya kila mtu. Atakayethubutu kutembea na mke wangu, kitakachompata tusije tukalaumiana. Nimemaliza.
Usifanye mimi sina akili, sawa? Alafu kwa ulikolala wewe, mimi nimeamkia huko huko. Hivi mimi sikujua wewe?
Du, e bwana e.
Hivi Masoza una akili wewe? Kwa mwanaume gani wa kumwekea wivu? Hivi unajua uko peke yako?
Siambiwi na mtu yoyote, mwenyewe nimekuona. Na wala nguo unaniona hizi. Sikuzibadilisha, sikuenda popote. Niko hapa.
Eh? Kwa hiyo mikacha yako niko kieleni chako kama Masai ndo unajiona wewe mwamba. Wewe kidume utakuja kufa haki za watu wengine.
Hebu Mabuga, naomba unieleweshe vizuri nikuelewe. Ananizunguka ananizunguruka kivipi?
Bila shaka we ni Jafari Super, si ndio?
Eh, ndo mimi.
Okay. Mimi naitwa Chiko. Sio mwenyeji sana katika huu mji, lakini ni mwenyeji. We bwana, mi faili lako ninalo. Yaani faili lako nalo A to Z. Sasa huo mwenendo wako ambao unaenda nao sio mzuri, hususan katika wake za watu. Lazima uwe na nidhamu. Sana sana mke wangu. Mke wangu mimi sio majaribio. Yaani kama wewe unajikuta shababi, mimi mwenyewe mwingi wa habari. Sasa nakuonya, kaa mbali na mke wangu. Sitarudia tena kukupa onyo. Iwe mwanzo na mwisho.
Bro, naomba tuheshimiane. Sawa eh? Hapa kila mtu anapita na njia zake. Kwa hiyo unanisimamisha kunieleza upuuzi kama huo mshikaji wangu. Mimi mke wako wa nini? Mimi namfahamu mke wako. Umeshawahi kunikuta na mke wako? Au unasikiza maneno ya watu bro?
Sasa Jafari, ninachokizungumza hapa mimi ni upuuzi, si ndio? Ninachokizungumza ni upuuzi?
Ndiyo, ni upuuzi.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa maneno yako. Kama ninachokizungumza hapa ni upuuzi itafahamika. Endelea kutamba katika miji ya watu. We si shababi bwana. Takuonesha sasa kati ya mimi na wewe nani shababi.
Bro, vipi? Mbona unataka kunivuruga wewe? Au ndo miguu inawasha unataka unipige kareti nini? Maana nyesi wazoa kareti.
Tangazo, tangazo. Yoyote atakayethubutu kutembea na mke wangu, kitakachompata tusije tukalaumiana. Tangazo, tangazo. Yoyote atakayethubutu kutembea na mke wangu mimi, kitakachompata tusije tukalaumiana. Mwenye kusikia na asikie, na mwenye kuona pia aone. Msije mkasema kwamba sijawaambia. Narudia kwa mara ya mwisho kwa faida ya kila mtu. Atakayethubutu kutembea na mke wangu, kitakachompata tusije tukalaumiana. Nimemaliza. Asanteni sana. Tutaona mjanja nani kati ya mimi au wewe uliyetembea na mke wangu. Nimeshamaliza huo mtaa naenda mtaa mwingine huko. Tangazo, tangazo. Atakayethubutu kutembea na mke wangu, kitakachompata tusije tukalaumiana. Tangazo, tangazo.
Atakayethubutu kutembea na mke wangu, kitakachompata tusije tukalaumiana. Maana nimesikia sana tabia za vijana wengi wa mtaa huu. Nimeona kabla sijafanya lolote niwape tangazo. Tusije tukalaumiana. Tusije tukalaumiana. Tangazo, tangazo. Yoyote atakayetembea na mke wangu, kitakachompata tusilaumiane. Tangazo, tangazo. Yoyote atakayethubutu kutembea na mke wangu, kitakachomkuta tusilaumiane. Narudia kwa mara ya mwisho, mwenye kusikia na asikie na mwenye kuona pia aone. Yoyote atakayethubutu kutembea na mke wangu, kitakachompata tusije tukalaumiana. Nimemaliza. Asante. Tangazo, tangazo. Yoyote atakayetembea na mke wangu, kitakachomkuta tusije tukalaumiana. Tangazo, tangazo. Yoyote atakayetembea na mke wangu, atakachokipata tusije tukalaumiana.
Wewe kaka.
Msije mkasema sijawaambia.
Samahani kaka. Kuna kitu kizuri nimekisikia unakiongea hapo. Hebu naomba urudie kwanza. Rudie vile ulivyokuwa unaongea.
Aha. Tangazo, tangazo. Yoyote atakayetembea na mke wangu, atakachokutana nacho asije akasema sijamwambia. Mwenye kusikia na asikie, mwenye kuona na aone.
Sasa kakaangu, endapo umemkuta mtu na mkeo, utamfanya nini?
Mimi kwa kuwa nimeshatoa tangazo, nimetoa tahadhari, atakachokutana nacho atajua mwenyewe, kwa sababu nimeshatangaza, umma wote wamesikia. Sasa kama mtu atapuuzia, ndo tutajuana.
Safi sana ndugu yangu. Yaani wewe unaonekana upendi shari. Yaani umetangaza kabisa, na maana umetoa tahadhari kwa kila mwanaume anayejifanyia yeye kidume sana, si ndio eh? Yaani kwa kana kwamba usiingie pale, ukiingia pale umekanyaga chuma cha moto. Ukiingia pale umeukanyaga moto mwenyewe. Mkono huu hapa kakaangu wa moto.
Huu hapa.
Nimependa. Sasa kakaangu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chiko Uchebe.
Basi ndugu yangu, niseme nashukuru, mimi nimependa ulichokifanya. Maana sisi hapa tuna ndugu zetu, kaka zetu, mabwana zetu, na sisi tuwafikishie ujumbe kwamba kuwaambia kwa mzee Chiko Uchebe sio mtu mzuri. Ukitembea na mke wake kitakachokukuta usimlaumu. Umetoa tahadhari mapema. Basi ndugu yangu niseme samahani kwa kukusumbua sana. Mimi niseme safi sana, utakuwa umewakomesha. Maana kuna vibeberu hapa.
Vijana wengi wa mtaa huu mafaili yao mimi ninayo. Nimeshasikia kwamba vijana wengi mtaa huu tabia yao wao ni kudonyoa hapa, kudonyoa hapa, hasa kwa wake za watu. Sasa hii itakuwa mwanzo na mwisho. Basi mimi nashukuru. Kama umenielewa, jaribu kuwafikishia hao vijana wanaojifanya damu changa.
Safi sana.
Heka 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 heka. Heka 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 heka. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo. Heka heka mitaani. Huyo Pili Maboga kivuruge. Heka mitaani. Kuna maija na masozi. Heka heka mitaani. Huyo mchaluko dada somoe. Heka mitaani.
Vipi?
Fresh. Vipi?
Poa, mbona uko juu juu kama mkwezi?
Nimetulia tu na feelings zangu tu.
Unamwaza nani?
Nawaza tu mambo yangu kibao tu, unajua.
Kwa hiyo katika mawazo yako hamna hata elfu yangu moja unaiwaza.
Pesa unajijua, lakini mwenyewe mama mtu bwana.
Bwana Jafari, mimi nimekutafuta sana. Nimeenda nyumbani kule haupo. Kwenye kona zako vichochoro vyako unavyokaa haupo. Sasa basi, hapa kuna mgeni amehamia mtaa wetu. Mtu na mke wake. Amepita kila kona, kila chocho, anatangaza kwamba hivi atakaye tembea na mke wake, hata kumkaribia, hata kumsalimia mwanaume mwenye nia mbaya ya ushawishi, kitakachomkuta wasimlaumu na msimlaumu. Ametoa tahadhari mapema. Mimi nikaona nikufuate nikwambie Jafari, mimi wewe mume wangu nakujua. Tabia yako ni chafu chafu, huwezi kuvumilia sketi kapita pale ukaiacha hivi hivi. Kwa hiyo nimekwambia tahadhari, kuwa makini na mwanamke huyo kaka. Tafadhali Jafari, asije akakupiga kijini cha 30,000 ukaenda kutibiwa kala 500.
Pili.
Unanikosea unajua.
Yaani siku zote mtu anayekuambia ukweli ndo anakupenda. Jafari, mimi nakupenda na ndio maana nakutahadharisha. Kwani ushanifanyia matukio mangapi? Ushanifanyia mabalaa mangapi? Nishakukuta wanawake wangapi? Na bado nakuvumilia. Ila kwa hili nimeona nikwambie, likikukuta baya je? Eh? Mwisho wa siku akikupiga jini umepigwa stroke, mimi nitakuwa nakupeleka chooni na kuhudumia vizuri tu, lakini nani atakayeumia kama sio wewe? Kwa hiyo mimi kukuambia sio kama kwa ubaya, nakwambia kwa uzuri. Acha ukahaba Jafari.
Pili. Sihitaji kelele bwana, sawa? Mimi nimekuja kukaa hapa nitulize kichwa changu, nina mambo yangu. Kwa hiyo yani unanitafuta na jua kali kwa ajili ya kuniambia ujinga kama huo.
Mimi najua Jafari wewe unapenda sana kunikolomea kolomea kuniona mimi mjinga, lakini mimi nakwambia ukweli, mimi Jafari nakupenda na ndio maana nakuepusha na majanga kama haya. Mimi sitaki akukute. Sasa unafikiri ikikuta balaa mimi nitajisikiaje? Eh? Sawa, ndio yote unaonifanyia mimi mwanamke navumilia mengi, napitia mapito mengi, kama ninavumilia uchungu nisivumilie mambo yako, lakini jitahadharishe mwenyewe. Kwani tatizo liko wapi Jafari? Mimi si mwanamke wako eh? Usichorizika ni nini kikubwa? Hebu basi rizika, kaza mtoto wa kiume, mbona kwa hivyo? Asa mimi ujumbe ndio nishakwambia na ukweli ndio huo. Wewe kahaba, unajiendekeza bwana. Wewe nani usiambiwe Mungu? Wewe nani kwani?
Chukua time bwana.
Sio chukua time ndio nishakwambia sasa. Kama unaweza jidondosha hapa jipasue.
Wewe nini wewe? Ndio una wivu sana. Kwa mtu mgeni akiingia tu hapa mimi, au sio bwana? Wenyewe ndo wanafagilia huu muziki. Kana wafagilia huu muziki. Wewe, hii Afrikasti.
Dada, habari?
Nzuri.
Maana nimezunguka sana, yani bora nimekuona. Ya, mimi dada naitwa Nguvu Mali. Kama unavyoniona, mimi nimetoka huko nyumbani huko Simiyu. Ya, nilikuja na rafiki yangu na ng'ombe. Ko nimekuja huku mjini, sina ndugu ko, yani unavyoniona hivi, yani nilivyokuona hivi nahitaji msaada wako dada yangu, angalau hata nipate marafiki.
Bwana Nguvu Mali, mimi naitwa Somoe Mcharuko. Sawa eh? Ni mwenyeji kabisa wa huu mtaa. Kwa hiyo karibu.
Asante sana dada, nimekufahamu kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada wako nipate angalau hata marafiki, lakini wasiwe wanywa pombe, wavuta sigara.
Sasa bwana wewe unataka marafiki. Mimi marafiki zangu wanawake. Mashangingi. Mi mama ilokoma iloshindikana utaiweza.
Sasa hapana, mimi nilikuwa nawataka wale ambao hawavuti sigara,
Ah, kwa unataka watu wa msikitini na kanisani, si ndio?
wenye hofu ya Mungu.
Basi usijali, ushapata. Una jingine unataka nikusaidie?
Wawecha kulumba. Nani, asante kwa kunisaidia. Labda kingine tu nipate mwanamke wa kuoa.
Bwana Nguvu Mali unanifurahisha sana. Yaani ndio kwanza umekuja mjini, alafu unataka mwanamke wa kuoa. Eh.
Si unajua sisi ni vijana.
Basi sawa, sasa tufanye mwanamke ndo mimi. Yaani unaitaka kumuoa ndo mimi.
I say, yani
Unaonaje hapa nafasi fai?
wewe unafaa kwa sababu kwanza ni mweupe, una sifa. Ko unafaa.
Ah. Umenifurahisha sana. Sasa mimi niko naelekea huku. Kwa hiyo kwa kuwa unataka marafiki inabidi tuongozane. Na sheria za mjini, mwanamke mbele, mwanaume nyuma.
Sawa.
Unatembea kama mwanaume, usinitie aibu, umeelewa?
Ni sawa, hamna shida.
Na mambo ukaa hivi sitaki, unakaa hivi, unajiachia.
Ya, hamna shida kabisa.
Haya, natangulia mguu wako kwenda.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Huyo Pili Maboga kivuruge.
Habari shemeji.
Salama kwema.
Ndio shemeji yangu.
Jamani, wewe unajitambulisha kama mimi sijakutambulisha. Eh?
Ah, naye ni mzuri kwa sababu ni mweupe mpaka nywele. Kwetu huyu ng'ombe 100.
Haya bana. Mahija, huyo mimi rafiki yangu kipenzi anaitwa Bwana Nguvu Mali. Nguvu Mali, huyo shoga yangu, rafiki yangu, kipenzi changu anaitwa Mahija. Wewe unataka kuwajua marafiki zangu na huyu ni mmoja wa rafiki yangu.
Ni mzuri pia na
Kwa hiyo mimi tena basi.
ah, huyu ni mzuri kwa sababu kwanza ni mweupe.
Makubwa.
Haya bwana. Mwenzako ndo majanga uliokuwa nayo.
Pole.
Ah, nilikuwa nataka nikapafahamu nyumbani kwake.
Jamani.
Kwa hiyo mlikuwa mnakuja kwangu.
Yaani mguru kwa kwako. Sema bahati nzuri tumekutania hapa. Kwa tutaishi hapa hapa. Umesikia? Tumeshakutana naye tunaondoka au unatakaje?
Sawa dunduhumayo tujagi.
Ndio umemaanisha nini?
Ah, twendeni tu kwake.
Mwenzako kang'ang'ania, twende. Twende sasa ukapaone, twende. Hivi tena ushampenda na mbona tukapatana? Ushampenda basi. Naona uko kwenye mihangaiko yako.
Kama kawaida yangu, kila kukicha nyendo nyendo na mimi shoga yangu.
Somoe. Utanikuta nyumbani.
Sasa sisi tumekubali tunaenda wote.
Utanikuta nyumbani.
Ah, ni mzuri huyu. Yaani macho yake, mdomo wake, hata umbo lake ni mzuri sana.
Somoe, imekuwaje na ndugu wako? Mmetoka huko salama, cheko furaha, mmefika hapa machinjiana njia panda kama wachawi, inakuwaje?
Yaani mimi sielewi kama wewe. Tumetoka zetu huko umguu twende kwake. Kafika hapa tena katubadilikia. Lakini hamna shida, nitaenda tu. Hata usijali.
Ah, asa twendeni sasa nyumbani.
Sasa tunaenda wapi? Kwake au kwa Mahija?
Ah, kote kote tu tutakakoanza.
Nguvu bado usinichanganye. Tumetoka huko tunaenda kwa Mahija. Umefika hapa tena umeona siawezi unabadilisha. Sasa unataka uende wapi?
Ah, kote kote tu tutakakoanza. Twendeni.
Somoe, washa mimi na pilika zangu, maana hizi habari naziona shukuru mageni.
Hamna shida, nenda jalamba niachie mwenyewe.
Ah, siawezi. Siawezi, siawezi. Unaenda wapi sasa siawezi?
Sasa hebu wewe na wewe sasa na wewe unaenda wapi? Mtondoke, tulikuwa tunaenda huko. Jamani.
Siawezi.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo heka heka mitaani. Huyo Pili Maboga kivuruge heka mitaani. Kuna Mahija na masozi huyo mchaluko dada Somoe